Nikafika kanisani, nikafanyiwa maombezi. Nilikuwa na uhitaji wa ajira. Nilimaliza chuo kikuu mwaka 2023 nikisoma shahada ya usimamizi na ufugaji wa viumbe maji. Na hivyo nimeweza mwaka 2023 chuo kikuu cha Dodoma.
Unaweza kuongeza kasauti kidogo?
Na sikupata ajira, lakini mwaka jana ajira zilitoka, nikawa nimetuma maombi na nikafika hapo kuombewa na nafasi zikatoka. Nimeitwa kwenye interview, nikaenda kufanya interview ya kwanza nikafaulu, nikafanya interview ya pili pia nikafaulu. Na ilipofika tarehe 11 mwezi huu nilipata taarifa kwamba nimeitwa kazini.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Unajua akiwa anazungumza hivi unaweza kufikiri kwamba ni rahisi, ila vyombo haviko vizuri, ila tunavumilia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama ni hiyo ingekaa hapa, hiyo mkao kwenu huko ingekuwa vizuri angalau. Sasa ni kwamba unajua unaweza kufikiri kwamba ni mchezo. Hawa ni ndugu zangu tunaofanya nao kazi kule mgodini, kule Kerezia tunafanya nao kazi. Usione mpaka nafika hatua ya kuja kanisani, maana yake ni kwamba kama ni kwa upande ule wa pili wameshafanya na wakashindwa, wakasema sasa twende kwa Yesu. Sema amen. Na unaweza ukafikiria kwamba saa nyingine ni mchezo. Labda nikuulize swali kijana, interview ya yani ile ya kwanza mlifanya mkiwa watu wangapi?
Interview ya kwanza tulikuwa watu 581.
581. Baadaye mkapunguzwa mkabaki wangapi?
Tukapunguzwa tukabaki watu 350.
350. Ehe, baadaye
Na watu ambao walikuwa wanahitajika ni watu 90.
watu 90. Aha. Unaona?
Na hivyo tukafanya interview ya pili watu 350.
Ndio.
Na miongoni mwa hao watu na mimi nikawemo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Unajua uhai wa madhabahu ni matokeo ya majibu ya watu. Sema amen. Kuna baba mmoja alikuwa anataka kujinyonga wakati fulani kwa sababu amesoma bachelor degree, hakupata kazi, akaongeza masters, hakupata kazi. Baadaye ndugu yake akamsema, jamani, sasa ndugu yangu anasema anataka kujidhuru, maana kama ni kufanya nini, ameenda kila sehemu, kila dawa, lakini hajapata msaada. Akaenda kama ni maji ameoga, kama ni mafuta amejipaka, lakini akawa bado hajapata kazi. Lakini alipokuja katika madhabahu hii, tukaomba kwa Mungu aliye hai, Mungu akafanya miujiza, akampa kazi. Sema amen. Alishuhudia wakati anapata kazi, walikwenda kwenye interview watu 3,000. Baadaye wakapendekezwa watu 100 waliofaulu na yeye akawemo. Lakini nafasi zenyewe zilikuwa ni tatu tu. Nafasi tatu. Sasa watu 100 wakafanya. Baadaye wakapendekeza watu 10 na yeye yumo. Mpaka juu wale miongoni mwa watatu na yeye akawa yumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki sana Samueli, na mambo makubwa Mungu atayafanya kwa jina la Yesu. Kabisa kabisa kabisa. Hii mikono Mungu aimilikishe kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, akuinue juu, Uendelee mbele, Mungu akupe vyeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utaanza chini, Mungu atakupandisha juu. Hapa hapa uliposhuhudia, utakuja ushuhudie kitu ambacho Mungu amekufanyia kwa jina la Yesu. Sema amina.